Leo katika Milele Breakfast.
Ingia tao, uingishe mkono yako kwa mfuko, ukose simu yako.
Ndio. Ndio. Unasikia shock ya kikweli sasa. Inakuingia.
Inakuingia. Sijui nini ingine unaweza pima na hiyo. What else can you quit?
No, ni kama kwa mfano ulikuwa umetoka benki pia, ulikuwa umetoka kukopa benki shilingi kama 40,000 hivi, na wakakupatia cash, ukatoka nazo ukiziweka mfukoni.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Ehe.
Najua 40 ya siku hizi ile noti ndogo ndogo huwa ni kidogo, unaweza ina fit vizuri kwa mfuko.
Okay.
Alafu umefika pale kwenye matatu sasa, umeingia ndani, unakwenda nyumbani, ndani ya matatu kabisa, unakwenda nyumbani Ongata Rongai.
Ehe.
Alafu sasa zile unaitishwa pesa,
Ngoma inapiga inapiga
alafu zimenishika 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 yo zimenishika hapo hapo
Alafu kondakta anasema hapo, weka yako.
unashika ile, unaingiza mkono wako wa kulia kuangalia ile 40 yako. Ukiangalia mkono wa kulia unaona, unashika tu, unasukuma mfuko, mkono ndani ya mfuko kabisa, unashika kila angle ya mfuko, hausikii lolote kabisa.
Tai.
Unaangalia mfuko wako mpaka unautoa nje kuangalia kama umetoboka, unaona uko intact.
Hapo ndio unaambiaga kondakta, pita kwanza urudi. Nipite.
Nenda urudi.
Nenda urudi.
Sasa aende wapi na wewe ndio kiti cha mwisho kule, umekaa mwisho kabisa.
Unasikia jasho mwembamba kabisa, jasho mwembamba, ama uko kwa kina
Kabisa. Kabisa. Na mimi sijui kwa nini huwa utajikuta tu kwamba unaangalia mifuko yote. Mbona unaangalia mifuko yote? No, mbona unaangalia mifuko yote?
Huwa uamini imeshapotea
Haiko katika mifuko mwingine. Ulikuwa umeweka mfuko wa kulia baba, haiko katika mfuko wako wa nyuma, hukuweka mfuko wa shati.
kabisa. Ama umetembelea demu yako.
Yes.
Isanifanyikia hii.
Okay, okay,
Imesanifanyikia demu yangu, baba yake anijui kabisa, lakini niko kwao, ye pia ameshaniambia kuja tu nitembelee wazazi wako.
All right. All right.
Kidogo tu tumekaa pale kwa meza, hakuna ti nini nini,
Ndio. Umetuliza tu.
nimetembelea tu, baba yake ukaingia.
Ndio. Ndio. Baba ya
Na hadithi ya baba yake ni sambiwa hapo.
ndio. Na kama ushaambiwa mtaani, mbona ulienda?
Shock. Unajua yule msichana akamwambia baba yangu hayuko.
Ndio, amesafiri.
Shock ulinipiga. Nilichukua magazeti yenye ilikuwa chini ya meza, nikaziweka zote juu ya meza.
Ndio zile magazines. Ndio.
Nikaacha kwambia yule msichana, mimi kilo nachukua na kilo ya magazeti nachukuaga na 40.
Na 40, kilo ni 40.
Na 40. Kilo ni 40. Nikageusia babake kabisa.
Ndio, ndio.
Kilo si tunachukua na 40 na yeah, ifike.
Lakini hii hata ifiki kilo hii. Una magazeti mengine mahali.
Au
Una magazeti mengine mahali.
babake akamwambia, kuna zingine.
Kuna zingine nani? Jen kamchukulie kwa bedroom.
Ananicheka mpaka leo. Alinicheka sana. Hey, my friend. My friend. Na kwa kina msichana Mwakideu kuna jinsi kama mambo yako inaendelea mzuri, jinsi wazazi wa msichana wanaweza kukupokea.
Ndio. Ndio. Ni kweli?
Unanipata?
Ni kweli.
Na kuna jinsi pia
Ndio.
wakikuona tu hivi wanajua tu mama yangu.
Ndio. Tabu full dose.
Tabu full dose.
Yes.
Unanipata?
Yes.
Na vijana wamekuja na madharau siku hizi.
Ndio.
Wanaenda kwa kina msichana tu kama tayari wako tu sawa na macho ngumu. Unajua kuna wakati kwenda kwa kina msichana, unajua yani confidence ya kwenda kwa kina msichana ambao unamkatia ngumu sana.
Yes. Yes. Kweli?
Siku hizi vijana wanaingia kabisa.
Wanaingia.
Habari madhe,
Kabisa.
nimekuja kuona jeni.
Kabisa.
Hey, unanipata?
Yes.
Wale wazazi wenye walikuwa wakali, wakali.
Yes. Yes.
Siku hizi sijui walienda wapi. Kuna wazazi walikuwa wakali.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Yenye unasikia hapo, hata usijaribu.
Ndio.
Msichana ni labda mkutane naye huko mbali sana.
Ndio. Ndio.
Yani pali, yani mmekutana tuseme hata kama ni Rongai, kwenyu nayo iko Kayole, lakini mnasikia harufu ya baba yake Rongai.
Ndio. Ndio.
Hivyo ndio wazazi walikuwa wakali.
Ndio.
Wazazi wa siku hizi wenyewe wanakwambia, have you met Alex?
Yes.
Jane come.
Sana sana kama mambo yako haikai mbaya, unakaa unakaa mtu mambo yako haikupele nadhif tu, umeng'ara visafi.
Kama unajisaidia saidia. Nadhif. Nadhif. Yes.
Unaweza enda kwa kina msichana na msichana tu aitwe kabisa na babake ama mamake.
Kabisa na babake tena. Njoo, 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 njoo.
Nani Jen, come serve your friend something.
Come, come. Yes.
Serve your friend something.
I'm telling you. I'm telling you.
Mkwehu katwa.
But I know why. Najua kwa nini what happened. Let me tell you what happened.
Wewe boyfriend wa yule firstborn wake anaitwa nani?
Zemira.
Zemira.
Yes.
Boyfriend wake ukishafika ye umefika 17.
Yes. Yes.
Kijana ajifanye kukuja kuja hapo kwako.
Yes.
Ati unaweza mwita ati Samira, Sav, unajua majina yao.
No, wakiwa wale wadogo.
Majina yao unajua itakuwa Semi.
Zemi. Zemi, yeah.
Sasa boyfriend wake maybe Jaden.
Jaden, yeah. Yes.
Unasema unaitwa nani? Jaden.
Jaden, yeah.
Semi, serve Jaden a drink.
Yeah. A drink, eh? No, sidhani kama itakuwa imefika hapo katika nyakati zetu hizi, lakini Jaden of course akiingia, "Ah, Jaden vipi, how you doing bana, how is mom, how is dad, nini nini, karibu bana." If I'm having a drink pale katika bar kando, namwambia, "Come, let's have a drink.
Baba yangu.
Unakunywa nini? Kunywa pewa nini nini. Oh, okay, so good. Ah, nice.
Naweza mwaga macho yako busa. Ati unakujia ati.
Ah, of course, let's go for a ride. Hata tunaingia naye tunaenda tunawacha huko.
Wewe na kijana mwenyewe unakatia msichana wako.
Tunakwenda huko, Of course.
Wewe na kijana.
Hii generation, my friend, lazima kijana anakatia msichana wako uko naye karibu sana. La sivyo?
Wewe.
Ah,
Kijana mwenye anakatia msichana wako.
kabisa.
Uko naye karibu.
Kabisa.
Naweza mwambia tu tulia, I'm coming. Let me call Sally. Let me call Sally.
Ehe, alafu
Nitakuwa na kesi kubwa ya maji moto.